Sumbua, lakini haitanisongesha.
but it will never move me. It can trouble my children, but it shall never move me.
Inaweza sumbua watoto wangu, lakini haitanisongesha.
It can trouble my body, but it shall never move me.
Inaweza sumbua mwili, lakini haitanisongesha.
I want us to make a prayer like Job.
Nataka tufanye ombi kama Ayubu.
Job said, it can trouble me, but it cannot move me.
Ayubu alisema inaweza nisumbua, lakini haiwezi nisongesha.
They can speak against me, but they cannot move me.
Wanaweza nena kinyume changu, lakini hawezi nisongesha.
They can rise against me, but they will never move me.
Wanaweza inuka kinyume changu, lakini hawatanisongesha.
That trouble can raise against me, but it shall never move my faith.
Shida inaweza inuka, lakini haitasongesha imani yangu.
That business can collapse, but it shall never move me.
Biashara inaweza anguka, lakini haitanisongesha.
Can you open your mouth and pray this prayer that I shall never be moved?
Fungua kinywa chako na uombe hili ombi ya kwamba sitasongeshwa,
I shall never be moved.
sitasongeshwa.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako,
Declare and decree that it shall never move me.
tangaza na uamrishe ya kwamba haitanisongesha.
Yes, my body is paining, but sickness will never move me.
Ndiyo mwili unaumia, lakini magonjwa haitanisongesha.
Yes, debts are pushing me, but they will never move me.
Ndiyo madeni yananisukuma, lakini haitanisongesha.
Open your mouth, declare and decree that I shall never be moved.
Fungua kinywa chako, tangaza na uamrishe ya kwamba sitasongeshwa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. My parents can rise against me.
Wazazi wanaweza inuka kinyume changu, ndugu zangu wanaweza inuka kinyume changu,
My siblings can rise against me. Church members can rise against me.
kanisa inaweza inuka kinyume changu, marafiki wanaweza niondokea, lakini ninachojua,
Friends can move away from me. But one thing I know, they will never move my spirit. They will never shake my faith.
hawatasongesha imani yangu, hawatingizi imani yangu, hawatawahi
They will never move my agreement with God.
songesha makubaliano yangu na Mungu.
The Bible says that I have peace.
Biblia inasema nina imani.
If that peace I'm in agreement with God, it shall never be moved.
Kama hiyo imani iko na makubaliano na Mungu, haitasongeshwa, haitasongeshwa, haitasongeshwa.
It shall never be moved. It shall never be moved. Can you declare, enter into warfare, that nothing shall move you.
Tangaza, ingia katika vita. Hakuna kitakacho kusongesha, hakuna kitasongesha familia yako, hakuna kitasongesha kibali, hakuna kitasongesha neema.
Nothing shall move your family. Nothing shall move your favor. Nothing shall move your grace. You will never be moved.
Hautawahi songeshwa.
Pray.
Omba,
You will never be moved.
hautasongeshwa.
Declare and decree
Tangaza na uamrishe.
that the situation can rise against me.
Hiyo hali inaweza inuka kinyume changu.
Nothing is working for me right now.
Hakuna kinachofanya kazi sasa maishani, lakini nimekataa kusongeshwa.
But I refuse to be moved. I refuse to be moved.
Nimekataa kusongeshwa.
I refuse to be moved.
Nimekataa kusongeshwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I shall never be moved.
Sitasongeshwa.
I might cry for a night,
Naweza lia usiku tu, lakini asubuhi
but in the morning, I will experience the grace of the Lord.
neema ya Mungu nitaihisi.
The dawn shall break with my good news.
Asubuhi itafika na habari njema.
The sun will come and rise carrying favor.
Jua litawaka likiwa limebeba kibali.
I know if the sun could stand, if the moon could stand, for Joshua to win, for Joshua to have victory, there are things which are not moved
Ninajua kama jua inaweza simama, kama mwezi ungesimama, ili Yoshua ashinde, ili Joshua apate ushindi. Kuna mambo ambayo haitasongeshwa mpaka ushindi wangu uje.
until my victory comes. Open your mouth.
Fungua kinywa chako, kataa kusongeshwa, kataa kusongeshwa.
Refuse to be moved. Refuse to be moved. That sickness will not move you.
Hayo magonjwa hayatakusongesha, huo uchungu hautakusongesha, hiyo deni haitakusongesha, hao watu hawatakusongesha.
That pain will not move you. That debt will not move you. Those people will not move you. It is your time.
Ni wakati wako.
Mountains shall fall down in your favor.
Milima itaanguka kwa sababu yako,
Pits will be leveled for your favor.
mashimo yatawekwa Kibali chako.
Oceans will break in your favor.
Ziwa zitafanya njia kwa niaba yako, hautasongeshwa.
You shall not be moved. Church, pray.
Kanisa, ombeni.
I know God is making a way.
Ninajua Mungu anatengeza njia.
It might look hard on your face.
Inaweza kaa ngumu unapoiona,
It might look impossible.
inakaa kama haiwezekani, lakini kitu moja ninajua, Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia.
But one thing I know, God is making a way where there is no way. He is the breaker of oceans.
Yeye alipasua bahari,
He brings the mountains down in your favor.
anaangusha milima kwa sababu ya kibali chako.
He is making a way.
Anafanya njia.
Jesus, we thank you.
Yesu, tunakushukuru.
He is making a way.
Anafanya njia,
And not only a way, but a highway for you.
sio njia tu, lakini ni njia kubwa kwa sababu yako.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Najua Bwana anatengeneza njia. Najua Bwana anatengeneza njia.
Najua Bwana anatengeneza njia,
Njia hii
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Oh, najua Bwana,
Najua Bwana
najua Bwana
anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Hata kama nimefika mwisho, najua,
Najua Bwana anatengeneza njia,
najua, oh, najua Bwana
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Sina nguvu ya kuomba, najua Bwana, najua Bwana
Bwana anatengeneza njia,
njia yangu nitapata,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
njia kwa Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
najua Bwana Mimi nimeshindwa, lakini Bwana
anatengeneza njia kwa ajili
ninaona giza nikitazama mbele, lakini najua Bwana, najua
anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili
Sijui nitakavyomalizia, lakini najua Bwana
anatengeneza njia,
anatengeneza njia,
anatengeneza njia kwa ajili
anatengeneza. Nimesukumwa na madeni, lakini najua Bwana
anatengeneza njia,
Nikiangalia mbele sijui, lakini
anatengeneza kwa ajili
njia biashara yangu imeporomoka, lakini najua Bwana
anatengeneza njia,
ninajua Bwana
anatengeneza njia kwa ajili
sijui nitakavyofanya, lakini najua Bwana, najua Bwana
anatengeneza njia,
Bwana,
anatengeneza njia kwa ajili
najua Bwana njia itakayonitokelezea kwenye mwangaza inatengenezwa na Baba,
anatengeneza njia,
anatengeneza.
Katika huduma yangu ninajua Bwana, ninajua Bwana, najua Bwana, najua Bwana, najua Bwana, najua Bwana. Leo ninakutukuza Bwana. Anatengeneza. Ninakujua Bwana, ninakuamini utatengeneza njia. Najua Bwana, najua Bwana, njia ya huyu mama, njia ya hawa wazee. Najua Bwana, anatengeneza njia, anatengeneza. Ninakutumainia wewe Bwana, unatengeneza njia Bwana. Anatengeneza, anatengeneza. Father, we thank you this morning.
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo.
This morning,
Asubuhi ya leo,
I know
ninajua
that some people here
kuna watu hapa
are afraid of what will happen tomorrow.
wanaogopa kwa kile kitakachofanyika kesho.
I know some people in this church,
Ninajua watu kanisani hili,
and not only in the church,
na sio tu kanisani humo,
but also
lakini pia
in our online church.
hata kanisa letu la wanaotutazama.
There are people who are asking,
Kuna watu wanauliza,
when will I become?
nitafanyika lini?
Sometimes we look at people,
Mara mingi tuwatazama wanadamu,
we see things happening in their lives,
tunaona mambo yanafanyika maishani mwao, tena twajiuliza,
and then we ask ourselves, when will it happen in my life?
kwangu itafanyika lini?
This morning,
Asubuhi ya leo,
when they want to rise against us,
wakitaka kuinuka kinyume chetu,
they sentence us with lies.
walituwekelea uongo,
They sentence us.
walitunena,
They push us away.
walitusukuma mbali.
When we near our success,
Wakati tunakaribia ufanisi wetu,
they barricade us from reaching there.
walitupinga tusifike,
They become stumbling blocks.
walifanyika vizuizi.
But what can we do?
Lakini twaweza fanya nini?
In the book of 1 John chapter 5,
Yohana wa kwanza 5.
1 John chapter 5
Yohana wa kwanza 5
and verse 4.
mstari wa 4.
1 John.
Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4.
1 John chapter 5 and verse 4.
Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4.
Kindly give us that verse here.
Tafadhali tupe hilo andiko.
The Bible says,
Biblia inasema,
for everyone born of God
kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
overcomes the world.
hushinda ulimwengu.
For everyone born of God overcomes the world.
Kwa maana kila mtu aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
This is the victory
Huu ndiko kushinda
that has overcome the world,
kushindako ulimwengu,
even our faith.
hata hiyo imani yetu.
If we are born of God,
Kama tumezaliwa na Mungu,
There is nothing that should overcome us.
Hakuna kitu kinachotakiwa kutushinda.
We are the ones who are supposed to overcome the world
Sisi ndio tunatakiwa kuushinda ulimwengu,
because we are not born of physical.
kwa sababu hatujazaliwa kiasili, tumezaliwa kiroho.
We are born of spirituality. The supernatural is our reasoning.
Mambo ya kiroho ni hali ya mawazo yetu.
We are not. Sijui kama leo tutahubiri second service. John, hapa mbele tunakufa. Tafadhali tupatieni ile sauti ya hii kanisa. We are not born of what contends with us.
Hatujazaliwa na kile ambacho tunalinganishwa nacho.
We are not born of what is pushing us.
Hatujazaliwa kwa kile ambacho kinatusukuma.
We are not born of what contends with us.
Hatujazaliwa na kile ambacho tunalinganishwa nacho, bali tumezaliwa na Mungu.
We are born of God. We have to overcome.
Lazima tushinde.
That sickness is something of the world.
Hayo magonjwa ni mambo ya ulimwengu.
That pain caused by physical people,
Huo uchungu imefanyishwa na watu ambao wanaonekana, ni kitu cha ulimwengu.
it is something of the world. They say things
Walisema mambo
brought hurt in your life.
iliyoleta maumivu maishani mwako.
Those are physical elements.
Hayo ni mambo ya kiasili,
They are not born of God.
hayajazaliwa na Mungu.
If we are born of God, we should overcome the world.
Kama tumezaliwa na Mungu, lazima tushinde ulimwengu.
Bishop, I'm broke.
Askofu, sina chochote.
That is world.
Hiyo ni ulimwengu.
Bishop, they are pushing me every now and then.
Askofu wananisukuma mara kwa mara.
That is the world.
Huu ni ulimwengu.
We are not born of the world.
Sisi hatujazaliwa na ulimwengu huu.
The Bible has said we are born of God.
Biblia imetuambia tumezaliwa na Mungu.
And our work is not only
Na kazi yetu sio tu,
to live, it is to thrive.
sio kuishi bali kufurahia.
We should win.
Lazima tushinde.
And this is my prayer to you and for you.
Na hili ndo ombi langu kwenu na lako.
Anything that is contending with you
Chochote ambacho kinashindana nawe
and it is not born of God,
na sio hakijazaliwa na Mungu,
may you overcome it in Jesus' name.
kishinde katika jina la Yesu.
I say, may you overcome it in Jesus' name.
Nasema kishinde katika jina la Yesu.
I say, may you overcome it in Jesus' name.
Nasema ukishinde katika jina la Yesu.
That sickness, may you overcome it.
Shinda hayo magonjwa.
I say that sickness, may you overcome it.
Nasema magonjwa hayo uyashinde.
I say that brokenness, may you overcome it.
Huko kuvunjika ukushinde.
I say those that are pushing you, may you overcome them.
Hao wanaokusukuma washinde.
Whatever that is not born of God cannot win over us.
Chochote ambacho hakijazaliwa na Mungu hakiwezi kikatushinda.
For everyone born of God must overcome the world.
Amen. Kwa yeyote aliyezaliwa na Mungu lazima ashinde ulimwengu. Amen. Amen.
You know what?
Wajua nini?
Sometimes we get weary.
Mara mingi tunaogopa.
Sometimes we get tired.
Mara mingi tunachoka.
Sometimes we break.
Mara mingi tunavunjika.
Sometimes we cry.
Mara mingi tunalia.
Sometimes we kneel for nothing.
Mara mingi tunapiga magoti bila chochote.
But this time, you will not break for nothing.
Lakini mara hii hatutavunjika kwa kitu bure.
We cannot kneel for nothing.
Hatuwezi piga magoti kwa chochote.
There is a victory ahead.
Kuna ushindi mbele zetu.
There is something kept for us ahead.
Kuna kitu tumewekewa mbele.
It is our time to rise and go forth.
Ni wakati wetu wa kuamka na tuende mbele.
We cannot manage to stop at a particular place.
Hatuwezi simama mahali
The tents of pain,
wakati ama hema za uchungu,
the tents of shame,
hema za aibu,
the tents of desperation.
hema za kukataliwa.
If at all we have faith,
Hata kama tuko na imani,
we are subjected to victory.
tumewekwa katika njia ya kushinda.
If anyone will sentence me,
Kama kuna mtu ataniweka,
I am sentenced to victory.
nimewekwa katika ushindi.
Sit down and learn. We have had a whole week.
Kama hautakaa chini usome, utaelekea nyumbani.
We had a whole week.
Ulikuwa na wiki nzima.
We had Saturday, Friday,
Tulikuwa na Jumapili, Ijumaa,
and then we wake up for this.
na tena tunaamkia haya.
We are calling ourselves international. Someone has to go home. Just go before the Lord and call for order today.
Enda mbele za Mungu na uitishe roho.
Satan is very wise.
Shetani ni mwelevu sana.
He understands the reason.
Anaelewa sababu ya siku.
Can you just open your mouth and call for order?
Fungua kinywa chako na muite Mungu.
Just invite the presence of the Holy Spirit in this place.
Alika uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa.
Open your mouth, call for order.
Fungua kinywa chako, muite Mungu.
Tell God, Father, intervene.
Ambia Mungu ingililia.
See us through. We know when it is about to be powerful.
Tunajua inapoelekea kuwa na nguvu.
We understand when it is about to be powerful.
Tunaelewa mambo ikienda kuwa na nguvu.
And the devil knows that we are about to claim for our flames.
Na shetani anajua Tuko karibu kunyakua yaliyo yetu.
We are about to ask for fire, fresh fire.
Tuko karibu kuitisha moto mpya.
Can you just open your mouth and call for order?
Fungua kinywa chako na uitishe Mungu wa kuweka laini.
Just tell God, Father, bring order in everything.
Ambia Mungu Baba, leta mwelekeo kwa kila kitu.
Bring order in my family.
Leta mwelekeo katika familia yangu.
Bring order in the church.
Leta mwelekeo kanisani.
Bring order in everything.
Leta mwelekeo katika kila kitu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Father, we need your intervention.
Baba, tunataka uingilie kati.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
We need you, Father.
Tunakuhitaji Baba.
Things have to work.
Mambo lazima yafanyike kwa utukufu wa Mungu.
Just open your mouth.
Fungua kinywa chako.
If you will be sentenced,
Kama utaelekezwa,
may you be sentenced to victory.
tuelekezwe katika ushindi.
If you shall be condemned, may you be condemned to win.
Kama tutahukumiwa, wacha tuhukumiwe kwa ushindi.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
We are here for victory.
Tuko hapa kwa ushindi.
Whoever is born of God
Yeyote amezaliwa na Mungu lazima aushinde ulimwengu.
must overcome the world. Whatever that is born of God must overcome anything that troubles them, anything that troubles their minds, anything that troubles your life.
Chochote ambacho kimezaliwa na Mungu lazima kishinde. Chochote kinachokusumbua, chochote kinasumbua akili zao, chochote kinasumbua maisha yetu,
Whatever that is born of God.
chochote ambacho kimezaliwa na Mungu.
Can you open your mouth and call for divine favor?
Fungua kinywa chako na uitishe kibali.
Call for divine favor.
Fungua kinywa chako, itisha kibali.
Tell God, Father, sentence me into divine favor.
Mwambie Mungu Baba, nielekeze katika kibali.
Divine favor.
Kibali.
Divine favor.
Kibali.
There are things which will break when you are favored.
Kuna mambo yatakayovunjika ukiwa na kibali.
When you carry favor,
Unapobeba kibali,
you will break into the impossibilities
utaingia katika yale yasiyowezekana yawe yanawezekana.
for possibilities. When you are in God,
Ukiwa na Mungu,
when you overcome the world,
utakapoushinda ulimwengu,
things will pave way for your passing and going forth.
mambo itakupa njia unapoelekea mbele.
And It is your time of victory.
Ni wakati wako wa ushindi.
It is your time to break forth.
Ni wakati wako wa kupenya.
It is your time to touch the places of your desire.
Ni wakati wako ya kuguza kule ambako umekuwa ukitamani.
By faith, overcome the world.
Kupitia imani ushinde ulimwengu.
By faith, may you get lifted high.
Kwa imani uinuliwe juu.
By faith, may things honor you.
Kwa imani mambo ya kuheshimu, hali yanyenyekee kwa niaba yako.
May situations submit in your favor. I say,
Ninasema
may things submit in your favor.
mambo yanyenyekee kwa niaba yako.
May your strength get renewed.
Nguvu zako ziwishwe upya.
You have waited upon the Lord.
Umemgoja Mungu.
The Bible says in the book of Isaiah chapter 40 verse 31,
Biblia inasema katika Isaia 40:31, waliomgoja Bwana nguvu zao zitafanywa upya,
those who wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount with wings like eagles.
watapaa juu na mabawa kama tai, watakimbia na hawatachoka,
They shall run and not be weary. And they shall walk and not faint.
na watatembea wala hawataanguka.
May God bring you to that level.
Mungu akulete katika kiwango hicho.
May your strength get renewed.
Nguvu zako ziwekwe upya,
You shall mount with wings like an eagle.
utapaa juu na mabawa kama tai, na hutachoka, hutaanguka, asema Bwana.
You shall not get weary. You shall not faint, says the Lord. Every striking force,
Kila nguvu zinazogonga,
every striking force in your life,
kila nguvu zinazogonga maisha yako,
every evil effectiveness in your life, get paralyzed now in the name of Jesus Christ.
kila uguzo wa kishetani maishani mwako kiparalize katika jina la Yesu Kristo.
This morning,
Asubuhi ya leo
I want us to make this prayer.
nataka tufanye hili ombi.
Listen to this.
Sikiza hapa.
One man
Mtu mmoja
by the name Jabez
kwa jina Yabezi
sat down and examined his life.
alikaa chini na akaanza kuchambua maisha yake.
And when he looked into his life,
Na alipotazama maisha yake,
something was born in his mind.
kitu kilizaliwa katika mawazo yake.
And this morning, may a rebirth of revelation be born in your life.
Na asubuhi ya leo, mawazo ama ufufio uzaliwe upya maishani mwako.
The Bible says that the hidden treasures belongs to God,
Biblia inasema mambo yaliyofichwa ni ya Mungu,
but the revealed things belongs to us and to our children.
lakini yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu.
And in this morning,
Na asubuhi ya leo
I am praying to God
ninaomba kwa Mungu
that a rebirth of revelation
uzaliwa wa ufunuo yazaliwe maishani mwako.
be born in your life. Because when Jabez looked around his life,
Wakati Yabezi alitazama maisha yake, alijua
he knew that I am going through because of an inherited case.
ninapitia haya kwa sababu ya mambo ya kurithi.
And this morning,
Na asubuhi ya leo
there are some people
kuna watu
who carry things that don't belong to them.
wanabeba mambo ambayo si yao.
They inherited things.
Ni mambo ya kurithi.
Some of us here
Wengi wetu hapa
inherited something
tulirithi kitu
from being named,
baada ya kuitwa jina,
and someone shouted it.
na kuna mtu alitamka,
He is named after his grandfather.
alipewa jina
He is named after his grandmother.
alipewa jina la nyanyake, la nyanyake.
His grandmother. And automatically,
Na kwa ghafla
the African culture
hali ya Afrika
makes us to believe that I'll be the same
inatufanya tuamini ya kwamba nitakuwa vile
as the person I was named after.
kama yule niliyopewa jina lake.
I will get sick at the age When he got sick,
Nitagojeka Nikifikisha miaka aliyofikisha ili akagonjeka, nitakuwa na shida kama vile alivyokuwa na shida.
I will be troubled just the way he was troubled. And when these things happen,
Na mambo haya yakifanyika,
people associate us with the inherited race.
watu wanatuunganisha na mambo tuliyorithi.
This morning,
Asubuhi ya leo
I want you to know
nataka ujue
that you can cut off from it.
ya kwamba unaweza jitenganisha nayo.
Jabez said, Father,
Yabezi alisema, Baba,
give me a new name.
nipe jina jipya,
Remove pain from my life.
ondoa uchungu maishani mwangu,
Because the name Jabez meant pain.
kwa sababu Yabezi yamaanisha uchungu.
Because the Bible says the mother said,
Biblia inasema
I gave birth to him in pain.
nilimzaa kwa uchungu,
Inheritance.
urithi.
And he asked God,
Na akamuuliza Mungu,
if I find favor in your sight,
nikipata kibali kwako
God,
Mungu,
let your hand be upon my life.
wacha mkono wako uwe juu ya maisha yangu.
There is a song that we normally sing
Kuna wimbo huwa twaimba kwa Kikuyu.
in Kikuyu. Ndiũkũhoya maingĩ Mwathani, no nĩndahoya ũnjikaragie, ndakinya gwaku ngaheo thũmbĩ,
Na ndũre nawe tene na tene.
Ĩ ndigũkũhoya maingĩ Mwathani, no nĩndahoya ũnjikaragie, ndakinya gwaku ngaheo thũmbĩ,
Ĩno na ndũre nawe tene na tene.
There are two things, two powerful things in that song.
Kuna mambo mawili ya nguvu katika wimbo huo.
I won't ask much,
Sitauliza mengi,
but this is my prayer, God.
lakini hili ndio ombi langu Bwana,
Be with me.
kuwa nami,
Stay with me.
kaa nami.
That should be your prayer this morning.
Hilo ndilo lafaa kuwa ombi lako asubuhi ya leo.
Ndigũkũhoya maingĩ Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũnjikaragie.
Sitakuomba mengi Bwana, lakini nimekuomba ukae nami.
And this morning,
Na asubuhi ya leo
I want us to cut off ourselves and reject every inherited poverty in our lives.
nataka tujitenganishe na tukatae kila urithi wote wa umaskini maishani mwetu.
If you inherited poverty
Kama ulirithi umaskini
from the association of your name,
kulingana na umoja ama kulingana na jina lako, kwa sababu ya kuwa katika hiyo familia,
from being in that family, from being married by somebody,
kwa kuwa umeoleka na mtu,
from any place you inherited pain,
kutokana mahali popote ulirithi uchungu, nataka sasa ufungue kinywa chako na ujitenganishe.
I want you now to open your mouth and cut yourself off. Remove your name from altars of pain.
Ondoa jina lako katika madhabahu ya uchungu.
Remove your pain from altars of poverty.
Ondoa jina lako katika madhabahu ya umaskini.
If someone pointed at you
Kama kuna mtu alikuelekeza kidole cha lawama
and said this person will never succeed,
na akasema huyu mtu hatafanikiwa,
and it manifested in the spiritual realm,
na katika dunia ya kiroho ikafanyika,
open your mouth and cut yourself off.
fungua kinywa chako na ujitenganishe.
Begin praying now.
Anza kuomba sasa.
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 Cut yourself off.
Jitenganishe.
Refuse.
Kataa.
Refuse every inherited poverty.
Kataa kila urithi wote wa umaskini, kila uchungu wote wa kurithi, kila hali yote ya kurithi.
Every inherited pain. Every inherited circumstances. Refuse.
Kataa.
Refuse now.
Kataa sasa.
Cut yourself off.
Jitenganishe.
Reject.
Kataa.
Pray.
Omba.
Pray.
Omba.
Cut yourself off.
Jitenganishe.
Refuse that pain.
Kataa huo uchungu.
Refuse that poverty.
Kataa huo umaskini.
Refuse that sickness.
Kataa huo ugonjwa.
Every inherited virus.
Kila virusi za kurithi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Come on, open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
Nataka uombe.
Omba.
Omba asubuhi ya leo.
Omba.
Kataa.
Every association
Kila unganiko
of negativity in your life,
ya mambo kinyume ya maisha yako, hakuna kitu kinachofanya kazi, lakini unajaribu
nothing is working, but you are trying. May it begin working now.
ianze kufanya kazi sasa.
If you are not being employed and you have the rightful papers, if you are in faith, may it work as a now.
Wewe haujaajiliwa na uko na makaratasi uliyohitimu nayo, kama uko katika imani, ianze kufanya kazi sasa.
Nothing is working and you are trying hard.
Hakuna kinachofanya kazi na unajaribu sana, ianze kufanya kazi sasa kupitia nguvu za Yesu Kristo, kupitia damu ya Yesu Kristo, katika ulinzi wa Roho Mtakatifu, ianze kufanya kazi sasa.
May it begin working now by the power of Jesus Christ, by the blood of Jesus Christ, by the manifestation of the Holy Spirit. May it begin working now. Pray.
Omba,
Let the foundation of your life be repaired
wacha misingi ya maisha yako ifanywe upya,
to carry divine prosperity.
ibebe ufanisi wa kiungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, divine favor, divine prosperity,
Kibali, kutajilika kwa kiungu, uponyaji wa kiungu, kukombolewa kiungu, uvuvio wa kiungu katika jina la Yesu.
divine healing, divine redemption, divine revival. In the name of Jesus. May it work in your favor.
Ifanye kazi kwa niaba yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May it work in your favor.
Ianze kufanya kazi kwa niaba yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I refuse to labor in vain.
Nimekataa kufanya kazi bure.
May I be successful
Naomba nifanikiwe
in everything that I try in my life.
katika kila kitu ninachojaribu maishani mwangu.
May the fruits of my labor
Matunda ya kazi yangu ionekane katika jina la Yesu.
be evident in Jesus' name. Every evil conviction in my life,
Kila kunenewa ama kuunganika kishetani maishani mwangu iondolewe sasa
get removed now from my life in Jesus' name.
toka maishani mwangu katika jina la Yesu.
Every evil grip upon my soul,
Kila kilio chote katika moyo wangu
lose your hold in Jesus' name.
ikose pa kujishikilia katika jina la Yesu.
Every evil grip upon my body,
Kila kilio chote cha uchungu mwilini mwangu ikose pahali maishani mwangu.
lose your hold in Jesus' name. Holy Ghost fire, destroy every garment of poverty
Roho Mtakatifu, haribu kila vazi la umaskini maishani mwangu katika jina la Yesu Kristo.
in my life in Jesus' mighty name. Let the riot of confusion
Wacha vita za kuchanganyikiwa
baptize the camp of my enemies
ibatize kambi za maadui zangu katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. I dismantle every demonic opposition
Ninatoa kila upingamizi wote wa kishetani unayoinuka kinyume ya biashara yangu, inayoinuka kinyume ya familia yangu, inayoinuka kinyume cha watoto wangu katika jina la Yesu.
rising against my business, rising against my family, rising against my children, in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ,
Katika jina la Yesu Kristo.
I cast the spirit behind my problems
Ninalaani roho iliyo inayosukuma maisha katika shimo la moto katika jina la Yesu Kristo.
into a pool of fire in the name of Jesus Christ. Every satanic case filed against me
Kila kesi yoyote ambayo ya kishetani inayowekwa maishani mwangu ifungwe na damu ya Yesu Kristo.
be closed by the blood of Jesus. Every lawyer
Kila wakili
representing my case
anayosimamishia kazi
on evil altars,
juu ya madhabahu ya uovu, katika madhabahu ya uovu uchoke sasa.
on evil altars, get tired now. Every case filed against my life
Kila kesi lililowekwa kwa sababu ya maisha yangu na nguvu Za kishetani ifungwe sasa.
by demonic powers, get closed now. Every demonic case
Kila kezo zote za kishetani kinyume cha afya yangu njema ifungwe sasa na damu ya Yesu Kristo.
against my good health, get closed now by the blood of Jesus. I disconnect myself
Ninajitenganisha
from blood pollution.
kutokana na uharibifu wote wa kidamu.
My blood shall not be polluted.
Damu yangu haitaharibiwa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, I disconnect myself from every failure of divine promise.
Ninajitenganisha kutokana na ahadi ambazo hazifiki
In the name of Jesus, I disconnect myself from every parental curse.
katika jina la Yesu. Ninajitenganisha kutokana na laana za kizazi.
Anyone, anybody that cursed me from my childhood up to now, I cut off myself from the spell.
Yeyote, kila mtu aliyenilaani kutoka utotoni hadi sasa, ninajitenganisha kutokana na maneno katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I disconnect myself from debt manipulation.
Ninajitenganisha kutokana na hali ya madeni katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I disconnect myself from incomplete victories.
Ninajitenganisha kutokana na ushindi usiokamilika
In the name of Jesus, I disconnect myself from closed roads.
katika jina la Yesu. Ninajitenganisha kutokana na njia zilizofungwa.
I open up my paths.
Ninafungua njia zangu, ninafungua njia zangu,
I open up my roads. I claim my highways.
Ninaitisha njia zangu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I cut off myself from every satanic timetable.
Ninajitenganisha kutokana na ratiba za kishetani maishani mwangu.
My life shall not operate under satanic timetables.
Maisha yangu haitafanya kazi chini ya mwelekeo ya kishetani katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, if there is sickness in satanic timetables, I will not get sick.
Kama kuna magonjwa yaliyowekwa katika sitagonjeka.
I disconnect myself. In the name of Jesus Christ, I disconnect myself from polygamous contamination.
Ninajitenganisha katika jina la Yesu Kristo. Ninajitenganisha kutokana na hali ya unajisi
In the name of Jesus, every polygamy contamination, run out of my life.
katika jina la Yesu. Unajisi wote ondoka maishani mwangu, katika familia yangu haitaharibiwa katika jina la Yesu.
My family shall not be destroyed. In the name of Jesus, my children shall not be destroyed.
Watoto wangu
In the name of Jesus, my spouse shall not be destroyed.
hawataharibika katika jina la Yesu. Mume wangu hataharibiwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I bind myself with divine grace, with divine favor.
Ninajiunganisha na neema na kibali.
I disconnect myself from every evil arrow.
Ninajitenganisha kutokana na mishale ya uovu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, anyone, anybody throwing an arrow into my life, lose your strength, lose your energy.
Yeyote, kila mtu anayenirushia mshale, kosa nguvu, kosa uweza wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I disconnect myself from evil dreams.
Ninajitenganisha kutokana na ndoto za uovu
In the name of Jesus, I disconnect myself from every family hatred,
katika jina la Yesu. Ninajitenganisha kutokana na kuchukiwa kifamilia na kukataliwa kifamilia, kutokana na kuumizwa na familia katika jina la Yesu.
from family rejection, from family harassment. In the name of Jesus, I disconnect myself from poverty.
Ninajitenganisha na umaskini.
Open your mouth and reject poverty.
Fungua kinywa chako na ukataane na umaskini.
You have the power to reject poverty.
Uko na nguvu za kukataa umaskini.
Reject poverty now.
Kataa umaskini sasa.
You have the strength.
Wewe ndio nguvu,
You have divine favor.
uko na kibali.
Everything that brings your energy down.
Chochote ambacho kinaangusha uwezo wako chini, kila kitu
Monitors, monitors. Everything that Brings your business down.
Inayoangusha biashara yako.
Everything that brings your farming down.
Kila kitu Inayoleta kufanya kazi kwako chini.
Refuse.
Kataa.
Cut yourself off.
Jitenganishe.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Pray.
Omba.
That every agent of oppression
Kila mtumwa wote wa kufinyiliwa
be punished and be tormented
angamizwe katika jina la Yesu na anyenyekeshwe Na damu ya Yesu Kristo.
into submission by the blood of Jesus. Pray.
Omba.
I overthrow every satanic judgment in my life.
Ninaondoa kila pingamizi lote la kishetani maishani mwangu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
I withdraw my benefits from the altar
Ninaondoa urithi wangu katika madhabahu
of household wickedness,
ya hali ya unyonge wa kifamilia na marafiki wasio wa kweli,
unfriendly friends, iron-like curses, ancestral handwritings,
na maandishi yote ya awali,
spirit of failure,
roho ya kuanguka,
evil broadcasters,
wale wanaoweka mambo yetu,
evil breath, evil breath, pumzi ya kishetani,
pumzi ya kishetani,
destiny devourers,
wale wanaharibu hatima zetu,
evil consumption. In the name of Jesus, I disconnect myself from wicked powers,
katika jina la Yesu, ninajitenganisha kutokana na nguvu za unyonge,
from envious friends,
na marafiki ambao si wa kweli,
imported demons,
maroho yaliyotumwa,
and certain sicknesses, collective captivity.
magonjwa fulani, wanaunganishwa,
I refuse now.
Ninayakataa.
You have the power to refuse.
Uko na nguvu za kukataa.
You have the power to agree.
Uko na nguvu za kukubaliana.
I agree that God will visit me.
Ninakubali ya kwamba Mungu atanitembelea.
I am in agreement with good health.
Niko katika makubaliano na afya njema.
I am in agreement with success.
Niko katika makubaliano na ufanisi.
I am in agreement with the success of my ministry.
Niko katika makubaliano na ufanisi katika huduma yangu.
I am in agreement with the prosperity of my believers.
Niko katika makubaliano na kuendelea kwa waaminio wangu.
I am in agreement with the prosperity of your children.
Niko katika makubaliano na kuendelea kwa watoto wako.
I am in agreement that you shall build a house for yourself.
Niko katika makubaliano ya kwamba utajenga nyumba yako.
I am in agreement that you will go to nations.
Niko katika makubaliano ya kwamba utatembea katika mataifa.
I am in agreement that you will see the goodness of the Lord in the land of the living.
Niko katika makubaliano ya kwamba utaona wema wa Mungu katika dunia hii ya wanaoishi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Leo nitaweza, Yesu yunami. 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 Sema nitaweza,
Leo nitaweza, Yesu yu nami, leo nitaweza.
Yesu Leo
Yesu yu nami,
nisema leo utaweza,
leo nitaweza.
leo nitaweza,
Yesu yu nami,
ambaye amenishinda
leo nitaweza.
Yesu yuna,
Yesu yu nami,
leo nitaweza,
leo nitaweza.
Yesu yuna,
Yesu yu nami,
leo nitaweza,
leo nitaweza. Yesu yu nami,
nitainuka leo,
leo nitaweza.
leo nitaweza,
Yesu yu nami,
leo,
leo nitaweza.
leo nitaweza,
Yesu yu nami,
leo nitainuka,
leo nitaweza.
Yesu,
Yesu yu nami, leo nitaweza.
Yesu.
Yesu yu nami.
Jesus, we thank you this morning.
Yesu, tunakushukuru asubuhi ya leo.
Leo nitaweza kwa sababu Yesu yu nami. I want us to make this prayer
Nataka tufanye hili ombi
before I bring a short sermon in your life.
kabla nilete neno kidogo maishani mwako.
Recently,
Hivi karibuni
there are things that are happening and people are thinking that it is normal.
kuna mambo yanayofanyika na watu wanafikiria ni kawaida.
On Thursday,
Alhamisi,
God gave me a burden to pray at night.
Mungu alinipa mzigo wa kuomba usiku,
And this is the reason.
na hii ndio sababu